Leo ni siku ya ngapi toka tumia dawa?
Tunapima siku ya tatu.
Ah, mara tatu.
Leo ni mara tatu.
Nashukuru Mungu sasa hivi miguu ile iliyokuwa inawaka moto sasa hivi niache na yaani inashtua tu. Yaani miguu ilikuwa inawaka moto sana. Lakini
Sasa hivi kidogo afadhali.
sasa hivi inashtua tu.
Inakushtua tu.
Yaani hata hivyo naweza nikakaa muda mrefu. Masaa. Anaweza kashtua hivyo hivyo akauma, kawaka kidogo. Ila sio moto ule ambao ulikuwa unawaka sana kipindi kile nimekuja moto ulikuwa kama huko kuna kidonda na huko kuna kidonda unachochea, kwa hiyo moto ulikuwa unawaka sana kiasi kwamba nilikuwa naweka hivi miguu lakini
Unakuwa unainua juu.
ila saa hizi hamna.
Yeah.
Na kile kifua sasa hivi imeachia.
Na kifua kilikuwa kinakusumbua.
Kilianza kunichoma, yani nimeanza kwa muda mfupi tu. Ilianza kwa muda, nimeanza mwezi wa 8. Wakati ndo naenda nikaona tu kifua kinachoma.
Hizi dalili za kuumwa wakati
Na miguu ikawa inawaka moto.
Miguu inawaka moto. Sasa hivi uko vizuri. Lakini sema ndio hiyo mambo ya mke na mume, kama angekuvumilia sasa hivi uko wiki, yani ni kama vile umeanza maambukizi umeyapata juzi kwa kipimo kinavyoonyesha. Kwa hiyo kuliko kwenda Lindi kurudi nategemea.
Sijafanya mapenzi na.
Sisemei mapenzi, nisemea safari ya kwenda na kurudi. Si unataka kwenda Lindi?
Ndo nilikuwa huko. Ndo nimetokea huko leo.
Ulikuwa leo umetoka Lindi? Si gharama sasa hivi itakugharimu kwenda. Kwa nini usikae tu mwezi mmoja Dar es Salaam ukimaliza ndo uende zako moja kwa moja?
Inawezekana watu waongee.
Inabidi mzungumze na kuepuka ile gharama ya kutoka hapa. Ni shilingi ngapi nauli sasa hivi? Maana sasa hivi kila kitu kimepanda.
17,000 kwenda kule.
Kwenda 17,000 kurudi 17,000. Si unaona kama ni gharama. Na kula kidogo njiani au uli kutoka Lindi mpaka hapo unakuja.
Kutoka kule mpaka hapa ni 17,000. Kutoka huko.
Nasema chakula njiani.
Hamna.
Mimi nafikiri mngeongea. Sidhani, lakini sijui, unajua mtu labda ashazoea mkewe kila wakati muonane, lakini mngeongea ili kidogo ukabaki ukamaliza hata mwezi na nusu hivi, afu ukienda uende moja kwa moja.
Kwani saizi matokeo yanaonyesha?
Huko wiki, naamini kama utatumia dawa vizuri kwa wiki nyingine inayofuata kwa mwendo huu, biashara tutakuwa tumemaliza.
Hii wiki nikimaliza hivi hivi.
Tumemaliza hivi hivi. Kwa hiyo ushauri wangu kama atakuridhia ukaekae kidogo Dar es Salaam.
Unajua nini familia? Yaani ni kwamba dokta, kwa sababu ni kitu ambacho hatukuwa, yaani ni kitu ambacho tulikuwa hatuelewi. Mimi yani baada ya kuwa, yani ya kupata majibu hayo, wakati ndio tuko mwisho kwa ajili ya ndoa yetu, kufunga ndoa. Umeona? Ndio tukatoruhusiwa kanisani lazima mwende mkapime. Tulivyoenda kupima ndio nikaonekana mimi siko vizuri. Kwa hiyo sasa hakuweza kulikatisha hilo kwamba kwa sababu imetokea hivi, ngoja niache. Umeona? Kwa hiyo tukawa tumeenda kwa daktari, tulikuwa tumetumwa wawili tu, tukabadilisha yale nini? Tukabadilisha majibu ili mradi tu ndoa ifanyeje?
Ipite.
Ipite.
Na ni sijaukata kauli, mwanaume wa namna hiyo kwanza muheshimu.
Amina.
Muheshimu, lakini pili mpende, kwa sababu nina kesi za mke na mume wameachana kwa sababu ya hii mistari miwili zaidi ya 100. Yaani akishamgundua mwenzake ni positive, upendo unazikwa siku hiyo, uadui unazalishwa siku hiyo, na ni wachache sana ambaye anakubali kubeba majukumu ya mwenzake au madhaifu ya mwenzake au matatizo ya mwenzake. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kumheshimu, lakini kumpenda, kwa sababu anaonyesha na moyo Wa dhati, anajua thamani ya ndoa, anajua umuhimu wa ndoa. Maana ndoa sio tendo tu. Ndoa ni kubeba kila kitu kile ambacho mwenza wako ambayo.
Ndio.
Na kwa mimi nafikiri tumshukuru Mungu kwa kuona naendelea vizuri, lakini vile vile na wewe ni vizuri hata hizi picha kwa unazipiga unampelekea, akawa anaona maendeleo yako, anaweza akakupa hiyo ruhusa ukakaa Dar es Salaam, ili ukimaliza ukienda unaendelea na maisha yako moja kwa moja kuliko nenda rudi nenda rudi, na hali yenyewe uchumi imekuwa kidogo tata.
Ndio. Sasa yeye anachoogopa si familia kuongea kwamba umetoka kuoa, kwa sababu harusi ilikuwa tarehe 25 mwezi huo uliopita.
Ah, okay, familia ikijua itakuwa ni kweli wanaweza kumgombeza sana.
Kwa hiyo ndio maana umeona hiyo hali imekuwa hivyo.
Lakini Mungu, unajua mi naamini kama ukimweka Mungu mbele, Mungu anaweza akasaidia kila kitu kikawa sawa. Kikubwa ni kumweka Mungu mbele na kumuomba Mungu atafanya, Mungu hashindwi kufanya, kwa sababu hapo ulipofika
Ndio.
kwa dawa hizo zenu za mnazopata huko, ungekata miaka 10 si ungefika hapo ulipofika. Na tukisema tumepima mara tatu ni takribani hadi leo ni siku ya ngapi unakula dawa?
Nilianza tarehe 10.
Tarehe 10.
Eh.
Leo tuna tarehe 3, si ndio? Tarehe 3. Kwa hiyo 10, hatuna siku nyingi, hata mwezi haujakamilika. Kwa hapa tulipofika mwezi hujakamilika ni hatua nzuri sana, hatua nzuri
Maana siku ile nimekuja nilikuta mistari miwili lakini ilikuwa imetapakaa damu huko. Ndio.
Lakini leo naona kipimo kimekuwa kisafi na mstari umekuwa wiki. Unaona, kwa hiyo ni maendeleo mazuri. Lakini mimi ushauri wangu ile ya chai ambayo unakunywa kama chai 45 ile, jitahidi unywe ya moto.
Ndio. Nakunywa ya moto dokta.
Ukinywa ya moto tutamaliza hili zoezi kabla ya mwezi kufika. Jitahidi isiwe ya vuguvugu, iwe ya moto, bora iwe inakuunguza kidogo, unapata tabu ile ya kuungua. Lakini ukinywa moto na inapochemsha damu inayeyusha kwa haraka.
Ile ambayo ni ya mara tatu.
Mara tatu, saa 3 asubuhi, saa 9 alasiri, saa 3 usiku. Ile jitahidi sana isipungui moto. Kama ni huko unapoishi basi tulia, unywe dawa vizuri. Na ndio maana nasema kama anaweza akakuruhusu kukaa Dar es Salaam Hii wiki itakuwa vizuri sana.
Hii wiki. Ili nije ile Alhamisi.
Ile Alhamisi nyingine ambayo ukienda angalau tu tumebakiza ile alama ya mbali, lakini mstari uwe haupo. Kwa jaribu mzungumze, akiridhia hilo itakuwa jambo zuri. Itakuwa jambo zuri.
Kwa hiyo hapo matokeo yanaonyesha yana
Wewe una macho, hebu angalia siku ile na leo iko sawa. Kipimo ndio hicho unakiona.
Nakiona leo.
Umekiona. Kwa hiyo wewe kanisaidie kumuomba Mungu tu. Mungu kwa imani yako, Mungu akujalie tumalize ile jambo mapema. Kwa sababu hata yeye mwenyewe akiona hivi ule moyo unazidi kujengeka, kwa sababu si anaona maendeleo.
Ndio.
Anaona maendeleo. Najitahidi sana kunywa maji mengi.
Maji ninywe mengi.
Kunywa maji mengi. Kunywa maji mengi tutamaliza mapema.
Baada ya kunywa dawa.
Ukimaliza shughuli zako, chakula, hata kama upo nyumbani tu au kwenye shughuli zako, ukipata nafasi kunywa maji.
Ndio.
Yaani kwa wewe uzito wako na unavyofikiri umekosa sana, angalau upate lita 4 mpaka lita 4 na nusu hivyo kwa siku.
Kwa siku.
Yaani kuanzia saa 12 mpaka saa 12 jioni mwili wako upokee maji lita 4. Yaani unywe kidogo kidogo, lakini hesabu zako zishuki ndani ya lita 4. Wakati unafanya shughuli zako zote, lakini ukipata nafasi kidogo unapiga maji. Endelea na shughuli zako, ukipata nafasi kidogo unapiga maji. Basi tunaweza wiki ya Alhamisi nyingine kama Mungu atatukutanisha itakuwa mambo mazuri zaidi.
Sawa.